Katika hoja sasa, ambayo hoja hii inasema nashangaa kuona wasomi na vyeti kwapani, hii ni aibu kubwa, hamjui tu. Aliyetoa hoja hii ni Mbere.
Huyu Mbere anasema sijui nani ataniunga mkono, ila huwa nachanganyikiwa kuona wasomi na vyeti kwapani wakizunguka kusaka ajira baada ya kumaliza kusomea utaalamu chuo kikuu. Wengine hukaa nyumbani miaka kadhaa bila kazi, au ndivyo wahadhiri wao na maprofesa walivyowaelekeza. Uzeni hata karanga ice cream kisomi ili mpate mitaji na kupanda taratibu. Anasema tengenezeni vitu kibao ambavyo Tanzania hakuna kutokana na fani zenu.
Naam, anaendelea kwa kusema hii ni aibu kwa taifa letu kuwa wasomi wanaotembea na vyeti kwapani baada ya kuhitimu, asema tupieni vyeti kichwani.
Yani mtafute ujuzi wa kufanya. Tuangalie takwimu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 250 huku mtazamo wa jumla ukionyesha 90% ya wachangiaji wanapinga hoja hii na kusema kuwa mfumo wa elimu ndio wa kulaumu kwa tatizo hili, kwani vijana hawajajengewa msingi wa kujiajiri na pia wanakosa mitaji. 10% wamekubali kuwa hii ni aibu na kusema vijana wanashindwa kufikiri nje ya boksi na kujitengenezea ajira.
Naam, tuangalie sasa wewe mdau wetu unasemaje, tukianza na huyu Kindergarten 1 anasema kwamba wasomi wanatia huruma zaidi ya wale walioishia la saba. Wana saluni zao na kwa siku wanaingiza 20,000 na wamejenga wasomi wao vyeti kwapani tu.
Huyu ndio anavyosema hivyo, lakini tumwangalie huyu Jiwe Angavu, yeye anasema kweli aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Hivi unadhani tunapenda kutembea na vyeti makwapani? Huyu ni mmoja na nadhani ni mhusika huyu.
Naam.
Anaendelea kwa kusema hiyo mitaji tutaipata vipi ya kutengeneza hizo karanga au ice cream? Au unadhani wote tunatoka familia moja?
Swali hilo anauliza yeye, lakini wewe mtazamaji una maoni gani? Unaweza kuchangia ama kushiriki mjadala huu ambao unaendelea katika mtandao wa JamiiForums.com kwenye jukwaa la habari na hoja.
Na hapo ndipo ambapo tunafikia mwisho wa Jamii Leo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Goda. Wasaa wetu kila siku na kila wakati ni kwamba usisite kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya JamiiForums ikiwemo Twitter, Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa kuandika JamiiForums. Mpaka wakati mwingine, na shukran kwa kuwa wote.